Twende Bwana, twende, oh twende, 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 twende. Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Niombe vitu viwili hapa. Wewe nalifurahia walipo twende, twende wote, twende. Dadi Debora, nisaidie basi. Unganisha hapo Debora. Twende, oh twende. Wakati wanaingia mkuu wa mkoa pamoja na maaskofu, tutasimama wote kuwapokea. Debora, unganisha Debora.
Tuanze ibada ya kumsimika mwenyekiti wa eneo la misheni ya Katavi kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Tuimbe Bwana uliyewaita watakatifu wako. Wimbo katika tenzi namba 67. Bwana uliyewaita watakatifu wako.
Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa siku ya leo, siku ya furaha, siku ya shangwe, siku ambayo mtumishi wako uliyemwita kwa kazi ya kusimamia area mission hii anasimikwa rasmi. Tunaiombea ibada hii, tunamwombea Baba Askofu katika kuongoza ibada hii, lakini tunamwombea mtumishi wako anayesimikwa sasa kuwa mwenyekiti katika area mission hii pamoja na familia yake. Walinde na kuwatunza, watumie vema kwa ajili ya kazi na utumishi mwema ulioitia katika kanisa lako. Jina lako litukuzwe na baraka yako katamalaki siku zote katika maisha ya kanisa lako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Asante, tukae. Kabla hatujasikia masomo matatu yatakayosomwa na baba wachungaji, naomba tusikilize nyimbo tatu kutoka kwa kwaya tatu. Karibu katibu mkuu.
Kwaya kuu mtaimba wimbo moja, Ebeneza mtaimba wimbo moja, na kwaya ya Bethania Emau wimbo moja. Karibuni.
Anza kujenga sasa, uanze kujenga. Hutaruhusiwa kuondoka Mpanda mpaka uhakikishe kwaya kuu inaanzia kwenye ukuta ule mpaka kwenye ukuta ule. Utakapofaulu kuwa na kwaya ya kuu, kwa sababu hii kwaya hii bado haijafika kwenye kwaya kuu ya ushirika wa Katumba. Ushirika wa Katumba ni yaani wakikaa hapa ni mara tatu. Sasa tunaposema kwaya kuu ya eneo la Mission itoke kwenye ukuta ule mpaka kwenye ukuta ule. Iwe ni kazi yako kuwakusanya Wanampanda wajiunge na kwaya kuu. Kwaya kuu ndiyo chombo kikuu cha uinjilisti katika eneo. Kwa hiyo Mungu amekuleta Katavi, ana makusudi na wewe. Usifikirie kuondoka, anza kujenga nyumba, maana mpaka umalize kazi hiyo sio leo. Hakutakuwa mzee kama mimi. Tunaendelea kusimamia kazi ya Bwana. Na watu wengi, hebu jiungeni na kwaya kuu. Na nyimbo hizi ndio utambulisho wa kanisa la Moravian. Tupate kibali katika eneo la mission, kila ushirika robo tatu ya Wakristo wa ushirika wawe ni waimbaji wa kwaya kuu ya ushirika. Mungu awabariki. Ndio maana tunaandaa shule ya Jumapili, ndio maana tunaandaa vijana leo. Tunataka Sunday school, wakitoka Sunday school waje vijana leo, wakitoka vijana leo wengi waende kwenye kwaya kuu, wengine waende kwenye kwaya ya vijana B, wengine kwenye kuna huko, lakini kwaya kuu tuchukue watu wengi. Mungu awabariki sana. Asante kwa kumpa Mungu utukufu. Mbarikiwe, tutaimba tena baadaye.
Lazimishe kubaki kwenye vijana A, unaondoka unaenda vijana B. Umri wa vijana B ukiisha, mbarikiwe sana. Na wale msioimba mna hasara kubwa sana, hamjajua faida iliyopo katika kuimba. Ni ana furaha. Uimbaji unakutengeneza mwili unakuwa sawa. Ukija kwenye uimbaji wewe unawasiliana tu na Yesu, unakuwa na furaha wakati wote. Kwa hiyo hebu tokeni kwenye kukaa nyumbani, toa sadaka ya mwili wako na nafasi yako umwimbie Bwana. Na kumwimbia Bwana unafanya kazi ya uinjilisti, unafanya kazi kubwa sawa na mchungaji, sawa na mwinjilisti, sawa na askofu, wote ni ngoma draw. Some yale masomo matatu, na baada ya hapo nitawatambulisha wageni waliopo mbele yetu. Wa somo la kwanza na wa somo la pili na wa somo la tatu wote.
Bwana Yesu asifiwe. Tusikilize somo la kwanza, na kwa kuwa Baba Askofu ameshanielekeza, nami nisome andiko ama somo kama lilivyoandikwa. Mstari wa 17. Baba naomba, Baba neema.
Masomo ya kusimika watu hatusomi, maana tunachotaka ni ujumbe. Hili sio somo, ni somo la kumsimika mwenyekiti. Tunachotaka ni ujumbe.
Sante. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Amen.
Somo la pili. Na wasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kusimama si kwa kulazimishwa, bali kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama iwafaavyo mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa ataipokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Vivyo hivyo nanyi vijana watiini wazee, naam, na nyote jifungeni unyenyekevu. Amen.
Somo la tatu. Viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, nanyi iweni kama watu wanaomngojea Bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amina. Nawaambieni, Atajifunga na kuwakaribisha chakulani atakapokuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Amen.
Asante sana baba wachungaji kwa masomo hayo. Mungu awabariki. Ndugu zangu, katika ibada hii tumepata neema ya kuwa na ndugu zetu viongozi katika eneo hili la Katavi. Tunaye baba askofu kutoka kanisa Anglikana. Ana mambo mengi ya kufanya ndani ya kanisa, lakini kwa heshima kabisa kumheshimu Mungu na kutuheshimu sisi wa Moravian, ameona aje aungane nasi katika ibada hii ya kumsimika mwenyekiti wa eneo la misheni. Nasi tunasema asante sana baba askofu, karibu sana katika ushirika wetu, karibu sana katika kanisa letu. Naomba usimame baba. Naomba tumpokee baba askofu kwa mazito mengi mengi. Roho Mtakatifu mazito matatu. 1, 2, 3. Karibu sana baba. Karibu sana baba askofu, tutakupa muda utakaotoa salamu kwa ndugu zako katika kanisa hili. Utakuwa na nafasi. Lakini pia tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, viongozi walimwalika Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Niombe kwaya ya vijana hapa mjini Mpanda, lakini pia kwaya ya uinjilisti Mpanda mjini. Karibuni.
Asante sana watumishi wa Mungu, naomba tusimame. Beti la kwanza, la pili na la tatu. Kita ametoka mahali ni pazuri. Haya, yeyote anzishe. Hebu twende. Wakipatana wema na wakipendana, wakipatana. Tuombe. Mwenyezi Mungu uliyepo mahali hapa, tumekuja ili wewe useme nasi. Tupo katika ibada ya kumsimika mwenyekiti wetu wa halmashauri ya eneo la misheni atakayeongoza eneo hili ili lifikie kuwa jimbo, liwe na askofu, liwe na halmashauri kuu ya jimbo, na liutangaze ufalme wako hapa na mahali pengine. Tunaomba uwepo katika ibada hii, utusikilize watoto wako. Sema nasi, utuelekeze kwa neno lako. Tunaomba haya katika jina la Yesu. Amen. Mnakumbuka mwaka 2014 nilipokuja mara ya kwanza kabisa, tulikuwa na kikao hapa. Tulikuja na viongozi wengine, nikiwa ndio nimechaguliwa kuwa askofu, bado sijabarikiwa kuwa askofu, ninaandaliwa kubarikiwa mwaka unaofuata 2015. Kikao cha kwanza hicho, wale wazee waliokuwepo wakasema, askofu mteule na viongozi wa jimbo mliopo, sisi wenyeji wa Mpanda tunataka mkoa wa Katavi uwe ni jimbo. Niliwashauri kwamba msiwe na haraka. Kufikia kuwa jimbo sio jambo jepesi. Kutamka ni rahisi, Lakini mambo yaliyopo ni makubwa. Wazo hili ambalo mmelileta kwetu kwamba mnataka eneo hili liwe jimbo, hebu tujiandae. Kwanza wakati huo tulikuwa nadhani hapa mjini ulikuwa ushirika huu tu, Emau ilikuwa bado. Nikawashauri kwamba hebu tufanye juhudi kwanza hapa mjini tuanzishe shirika nyingi za kutosha ambazo hizo ndizo zitafanya kazi ya kupeleka injili humo vijijini, na sisi tutashirikiana na ninyi kwa nguvu zote. Mlilipokea na kweli mkaanza ushirika wa Emau ukaanza, tukampeleka Jombwe kule. Nakumbuka siku moja tumeenda mpaka Mbwiga, tujaishia kwenye ibada, tukaanzisha Bethlehemu na wapi na wapi. Hongereni, mmeanzisha shirika, sasa mna sifa za kuwa jimbo. Hamwezi kutamka tu kwamba tunataka jimbo, wakasema haya liwe jimbo, alafu hamna nyenzo za kulibeba jimbo. Nyenzo za kulibeba jimbo ni shirika. Nyenzo za kulibeba jimbo ni wachungaji. Mkiwa na wachungaji wachache, hata hilo jimbo mnalolitaka litakuwa halina nguvu. Asante, tangu wakati ule mmepita juhudi za kuanzisha shirika katika mji wa Mpanda. Mji wa Mpanda lazima uwe na nguvu, kanisa liwe na nguvu. Na Baba Charles Mwaikole, unaposimikwa leo kuwa mwenyekiti wa pili baada ya mchungaji Machibya, hilo naomba ulizingatie. Mji wa Mpanda uwe na shirika za kutosha, uwe na shirika. Kama watu wako watano sita wanataka kuanzisha ibada, msiwazuie, maadamu waanzishe kwa jina la eneo la misheni. Pale Sumbawanga walikuwa wanazuia zuia, mimi nikasema waacheni watu walikoanzia kanisa kwenye nyumba za watu. Ukienda Yeriko leo ni kanisa kubwa, lakini ilianzia kwenye nyumba ya mtu na walianza watu wanne. Leo wana eneo, na walipoanza ilikuwa ni rahisi kupata eneo la kujenga kuliko mkawazuia watu, alafu watu wanajenga wanajenga, mnakuta eneo limeisha, hakuna pa kujenga kanisa. Kwa hiyo kama watu wako mbali, wako watano wanataka kuanzisha ushirika, waruhusuni waanzishe, na baadaye mnapeleka mwenyekiti wa mwinjilisti wa bodi. Kazi ya Mungu inasonga mbele. Wakati mwingine wachungaji ni vizuizi. Akiona kule kuna mtu anatoa sadaka vizuri, anatoa zaka vizuri, anazuia. Maana akianzisha kule, huyu ataacha huku, zaka itapungua, wa kumtunza watapungua, anazuia. Kwa hiyo mnashindwa kuanzisha shirika kwa sababu mchungaji hataki, anataka watu waendelee kuwepo hapo Mpanda. Sasa tuliposema zianzishwe huku na huku na huku, hapa Mpanda palishapungukiwa, si panaendelea tu vizuri, lakini kuna watu walisaka tusianzishe Bethlehemu kwa sababu watu walioko Bethlehemu hawatakuja hapa, mchungaji atapungukiwa, kazi ya Mungu inakwama. Asante. Mkitaka jimbo hili la misheni liwe na nguvu, kwanza mji wa Mpanda uwe na nguvu na makanisa yake, ziwe shirika nyingi. Mji unapokwenda tuanzishe shirika, na ndipo eneo la misheni na jimbo hili la Katavi litakuwa na nguvu. Semeni amina. Neno litakalotuongoza leo ni maneno mawili. Neno la kwanza ni kutoka Zaburi ya 133. Anasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae kwa umoja. Tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae kwa umoja. Hilo ni neno la kwanza Kutoka Zaburi ya 133 mstari wa kwanza. Na neno la pili ni kutoka Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa 22. Neno hilo linasema, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Huyu ni Yesu anamwambia Mwenyezi Mungu Baba yake kwamba nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi, mimi Yesu na wewe Mungu, tulivyo umoja. Maneno haya mawili yanataka Wanampanda, Wanakatavi yatuonyeshe umoja ulivyo na umuhimu katika kanisa la Mungu. Maneno haya yanataka kutuonyesha namna ambavyo umoja ulivyo ni nguzo katika jimbo. Mkitaka jimbo liwe ni jimbo na liwe na nguvu, jambo la kwanza ni nyinyi wanakanisa muwe na umoja. Munaweza mkapewa jimbo, lakini kama hakuna umoja, jimbo hilo.